Media Day ina faida kwa sababu kuna habari ambazo watu wanazipata kupitia media na watu hawawezi kupata habari bila media. Kwa hiyo leo ni siku ya waandishi kuhoji vitu mbalimbali kwenye timu, kuwahoji wachezaji, viongozi, sisi walimu, unaona, na hata mashabiki pia. Kwa hiyo ni siku nzuri. Hali na mchango kwa sababu mpira unachezwa, lakini hamasa ni kubwa, hamasa ni nzuri. Kwa mfano hata sisi tunavyokwenda kucheza uwanjani, ndio maana tunaomba mashabiki waje kwa wingi. Unaona? Kwa hiyo mashabiki, vitu kama hivyo, kuwapa watu motisha kama hizo ambazo zinamfanya mchezaji ajue kumbe tunathaminiwa. Hicho ni kitu muhimu. Sasa zawadi huwa inatolewa kwa vitu muhimu. Umeona? Sasa using'ang'anie kila kitu, hata kama hujafanya kazi nzuri upewe. Mimi naona lilipo pale lipo sehemu sahihi. Kwa hiyo nafikiri tusilizungumzie sana. Lipo sehemu sahihi, tuliache hapo hapo. Sasa wewe unacheza mashindano uchokoloni huko afu upewe nani? Upewe goli la mama la kazi gani? Jitahidi ufike kule ili na wewe upate. Unaona? Unajua kazi ya mpira ni yani unakuwa kama family. Umeona? Na kwenye mpira kuna usaliti mwingi sana. Sasa kama unakwenda ukutani na watu nani, unajua kuna baadhi ya watu kuna vitu wanakwamisha kwamisha kwenye mpira. Akijua kwamba kikikwama yeye wala hahusiki. Anayefukuzwa ni mwalimu. Umeona? Kwa hiyo kwenda na benchi lako ni kitu cha muhimu kwa sababu wote lenu litakuwa ni moja. Na ndo kiprofessional zaidi inakuwa hivyo. Itapunguza kuna baadhi ya vitu, lakini kuna watu ni tabia hawawezi kubadilika kwenye timu yoyote. Hata hapa Dodoma kwetu tulipo, sio tuseme kokote, hata hapa kwetu kuna watu yani ni tabia, kwa sababu anaweza akajua yeye yupo pale kwenye benchi la ufundi, timu ikiharibu anahusika nani? Mwalimu na watu wake waliokuja, yeye yupo tu. Umeona? Kwa hiyo ni vitu, na ndio maana mwalimu ukifika pale unakuta watu wengi unagombana nao, sio unagombana nao kwa nini? Unaona, kwa sababu ukifika pale lazima uchunguze kwanza timu hii kwa nini inaenda hivi, kwa nini haifanyi vizuri. Kwa hiyo kuna vitu, kuna muda unagundua, kumbe huyu ndo mharibifu, sio walimu waliopita. Kwa hiyo watu kama hao wapo na wapo kwa sababu tu ya maslahi na uoga. Unaona? Hasa watu wengi wanaoacha kazi zao wanakuja kujiingiza kwenye mpira. Unajua mtu yeyote akishaingia kwenye mpira basi anaona utamu. Umeona? Kazi yake tena ya msingi anaifanyaje? Anaisahau. Hivyo ndo vitu vya muhimu. Lakini ndio tutafanyaje, ndo maisha yetu. Unaona?
Upo Dodoma Jiji sasa hivi na umepita kwenye timu kadhaa kadha wa kadha. Kuna utofauti gani wa Dodoma Jiji na hizi timu nyingine ambazo wewe umezipita?
Unajua kila timu ina jinsi inavyojiongoza. Unaona? Lakini naona Dodoma Jiji kwanza niizungumzie kwa sababu ndo nipo sasa hivi na nazidi kujifunza vitu vingi. Kwa kweli ni na muda mchache tu, lakini naona wanakwenda vizuri. Support yao ni kubwa, ni bado tu vitu vidogo vidogo ambavyo, lakini naamini vitakaa sawa. Vitakaa sawa kwa jinsi tunavyokwenda na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa wewe ukiingiliwa unataka mwenyewe, si ndio? Sasa wewe kama unataka kujua mimi naingiliwa ama vipi, njoo. Sogea ndo utajua niko vipi. Hata wewe sasa unanioja hapa tunacheka, lakini njoo wakati nafanya kazi pale utaona. Mimi nikiwa kazini nakuwa ni mtu mwingine. Kwenye kazi yangu mimi huwezi kuniingilia. Hata uwe nani.
Mwalimu, mimi swali langu ni miongoni mwa maswali ambayo amekuwa akizungumzwa sana. Makocha kadhaa wamepita kwenye klabu hii ya Walima Zabibu na mara kadhaa ukizungumza nao nakwambia malengo yetu ni kumaliza nafasi 4 za juu. Bila shaka sajili ambazo zimefanyika msimu huu mengine ni machaguo yako wewe. Unaiona sasa ile nafasi ya Dodoma kumaliza nafasi 4 za juu?
Sisi bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Ligi si ndio kwanza imeanza. Malengo yetu sisi sasa hivi tunagombania, tuko kwenye ubingwa, tukikosa huko ndo tutakapoangukia kwingine, lakini malengo kwanza ni hayo.
Okay.
Kwa hiyo usianze kwanza na kufeli, utafeli kweli. Kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Au wewe uamini? Inawezekana.
Mwalimu, kwenye kikosi chako unahisi kuna quality ya mchezaji yoyote ambayo bado unaikosa na unaihitaji?
Mimi na wachezaji wangu wote wako salama, kikubwa tu kuwaombea wawe na afya njema ili wafanye kazi vizuri. Hicho ndio kikubwa.
Shukrani.
Asante sana kocha.
Asante.